Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa bajeti hii ya serikali ambayo ni bajeti ya kimageuzi kwa kweli. Lakini vivyo tulishukuru Bunge, Mheshimiwa Spika na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitisha bajeti hii. Tunasema ni bajeti ya kimageuzi kwa sababu kuna mambo mengi sana mapya. Bandari, uboreshaji wa bandari, kuleta private sector ndani, kitu ambacho kitafanya sana uwezo wa bandari zetu kwa maana efficiency iwe kubwa, lakini hiyo ina tija kubwa sana na inaleta maana kubwa sana kwa maana ya uwekezaji mkubwa unaowekwa kwenye reli. Unaona ni connectivity. Kwa hiyo bandari, efficiency ya bandari inatokana na kutoa mizigo ndani ya muda mfupi. Tunapozungumzia dakika 30 kwamba gari linapoingia na kutoka bandari chukua dakika 30 na sio si masaa 6 au siku nzima. Sasa tukiweza kuimprove hiyo ndio inatimiza maono ya Mheshimiwa Rais kuifanya Tanzania kuwa hub. Totality hiyo ndio inafanya Tanzania kuwa hub. Na kuwa hub maana yake ni kwamba katika nchi ambazo zinatuzunguka zinatutegemea kwa asilimia kubwa kwa vitu vyetu ambavyo vinapitia katika lango letu la bandari. Kwa hiyo ni bajeti moja ambayo ni muhimu sana katika taifa letu, na naamini kwamba inatufungua Watanzania kuweza kuona alternative zingine. Kwa wananchi watarajie kwamba tutaendelea na ujenzi. Kuna kumalizia kwa maana ya kipande kwa kipande chetu cha Morogoro, Dar es Salaam Morogoro, lakini kuja Dodoma. Tungependa sana kuja Dodoma tuanze, lakini vivyo na ujenzi wa pande vingine utakuwa unaendelea. Na ndio kitu ambacho wanataka Watanzania, wanataka watoke Dar es Salaam wafike Mwanza, watoke Dar es Salaam wafike Kigoma, na wataka watoke Dar es Salaam wafike Burundi.